Molin. Molin.
Unajua mimi nataka kushangaa. Huyu mganga ana mguu mmoja. Sisi njaa hizi. Kwanza baada ya kunipunguzia matatizo ameniongea matatizo.
Angalia. Huyu ni Ngosha, Ngosha kanilisha mijani hii. Ngosha huyu. Ngosha amenilisha nyama kumbe mijani. Na mtu anakula nyama kumbe mijani hapa, angalia mijani.
Usikie mwanangu. Niulize kwa nini? Kwa nini? Unajua kwa nini anajua kama nani wa Africa sio binadamu? Yaani wewe uchukue mzungu hapa, mweke Mwafrika hapa. Uchukue mbwa mkali mkali, sawa eh? Afu asikilizie. Uone kazi. Yaani mbwa anamwacha mzungu, anakukimbiza wewe na wewe kwa jinsi ulivyo lazima akukimbize wewe.
Nimekusikiza sana.
Sawa, kwa nini? Kwa nini? Mwafrika akija hapa, anaweza akapita mbwa hapo, aje mkuze kitu chochote. Yaani aje mkuze kitu chochote akipita tu, unaanza kutafuta jiwe liko wapi, haja kukosea. Jiwe liko wapi sasa? Bwa, mbwa hii. Wewe sasa kwa nini akikuona wewe kufanyia ustaarabu? Na ndio maana najua kabisa wewe sio binadamu. Unajua sio Africa sisi tuna roho mbaya.
Sasa mimi hapo nilikuwa nafikiria.
Yaani nyinyi watu wa nyumba hii mna roho mbaya sana. Yaani mna roho mbaya sana. Hivi nyinyi watoto nyinyi wawili. Wewe unakwenda kunizika mimi wewe. Nyinyi yaani nyinyi watoto.
Swala hilo ulozungumza wewe. Sikia vizuri, ila nikwambie kitu kimoja, nisikilize vizuri. Mimi mwenyewe nilikuwa nazungumzia tu.
Nitakukata kibao, umesikia?
Nazungumzia nini? Huyu mwili lake lote na kununua mimi kibomba au mimi. Na kwenda kunikiza kaburi mimi.
Mimi na hebu nyamaza. Nani?
Huyu hapa.
Sikilizeni nyinyi kitendo mlichonifanyia jana mimi mnajua sijakipenda.
Sasa wanakuwa kubwa ukatoa kamasi dogo dogo.
Kwa hiyo ndio maana mkaamua mnitendee mwende mkanizike usiku.
Sasa wewe tutakuzika vipi?
Kwa nini mkanizike jana?
Mimi nisikilize nikwambie, mimi mwenyewe hivyo hivyo nyinyi nimeona lile kubwa zima ile hapa, umeona?
Kwa nini mwende mkanizike jana? Mimi ndio kitendo ambacho nakilalamika. Kwa nini jana eh?
Na kimwili changu hichi kidogo dogo umeona? Hili limenikamata huko. Umeona bwana? Na yule mwingine nani yule?
Halo, za asubuhi.
Ngoja sijui kanikamata huko.
Kwa maana wewe mijani ndio ulikuwa unatafuna wewe.
Mimi hapa niko nakula hii mijani niko natafuna. Ngosha huyu. Huyu Ngosha ananitafuta mimi.
Hivi huyu mtu jamaa.
Huyu anijui mimi, anijui.
Sasa unaenda wapi?
Ngoja. Huyu si anajifanya mjanja huyu. Ngoja, mimi naleta upumbavu.
Jamani mwenzenu mimi.
Ananilisha mimi mijani, mijani ananilisha mimi. Huyu mimi anijui. Yaani wanga wanawanga sijui wanafanya nini mpaka mijani wanakuja kunilisha mimi. Huyu si mpumbavu. Hapo huku kuchekeana sana huku.
Kuchekeana sana nakwambia leo nitamchambua mimi hajajua mimi nimetoka wapi.
Kuchekeana sana ninapokuambia.
Sasa namna hiyo kuja kukutendea na wanga namna hiyo tufuatilie sisi kila siku atufuatilie sisi kwa misingi ipi hasa?
Dawa yake ndogo huyu. Leo nitamuonyesha kama mimi nani.
Unawatuibia miziki zangu lakini siku watakuibia mimi haki yako.
Kama mimi na yeye kama anajua kipambele tupo na mimi pa nyuma anajua. Sasa ngoja leo mimi.
Sasa kwa hiyo ndio unaenda hivyo wazi, basi chukua na shati.
Ngoja. Haya.
Wewe.
Kwa nini mwende mkanizike?
Ni mwenyewe hivyo hivyo.
Mimi hapa mimi ndio kitu, ni mimi kitu ambacho mimi ninachokosa mimi.
Sasa wewe utazikwa vipi wakati ushakuwa mzima wewe mtu mzima anazikwa?
Nimekuwa
Mwenyewe niko ndani.
na nimeona kwa macho yangu mimi.
Sasa mbona anazungumzia ndoto?
Nimeona kwa macho yangu. Sio ndoto. Wewe sema si ndoto. Nimeona kwa macho yangu, nimechukua nimeona kwa macho yangu usiku.
Hivi Ngosha unanitafutia nini mimi? Ngosha unanitafutia nini mimi?
Mtafute mwanakati na kuona ninakutafutia.
Lakini sasa
Usilete ulovagizi, usilete ulovagizi Ngosha, nitakupiga. Ngosha wewe kunilisha mimi majani. Hey.
Mtazameni jamani, nimemulisha majani.
Hivi kwa nini mbona mnaelekea uchawi humu ndani?
ndio wewe mwanga, wewe mwanga.
Wewe unachanganyikiwa.
Huyu mwanga ba.
Mchawi.
Wewe ni wichi kama mimi mchawi.
Mimi wichi.
Wichi.
Wewe sikiliza mkeka wanga nyinyi.
Huyu mwanga huyu wewe, mbona mwanga hivyo wewe?
Wewe umeshindwa kujielewa wewe.
Sikiliza mzee, sikiliza. Huyu Ngosha ni mwanga.
Kujielewa nini mchawi wewe?
Mchawi kweli Ngosha.
Wewe ni mwichi kama mimi mchawi.
Ngosha huyu ni mchawi.
Wewe na nyinyi pia wanga.
Wiki
Wewe mzee. Nitakutia vichwa, nitakutia vichwa. Mimi mwanga, mimi mwanga.
Mwanga ndio.
mimi mwanga umeniona?
Wewe sikiliza.
Mwanga na kiza wote ni wewe.
Naomba nisikilize kwa makini mzee. Huyu Ngosha huyu usiku mimi nimelala.
Alo, nitakutia kofi kutoka
Nimeota ananilisha minyama. Mdomoni ananilisha nyama mimi huyu Ngosha. Asubuhi nakuja kuamka. Mijani nimekuta mjinga mijani.
Nijali tena na bakuli ndio hii hapa.
Ushahidi nao, ushahidi nao bakuli.
Wewe.
Bakuli ndio hii hapa hii.
Lete ushahidi, lete ushahidi.
Hii hapa bakuli kama hii.
Ngoja
Lete ushahidi, lete ushahidi.
Bakuli kweli. Eh, kaleta tumkamate.
Wewe mama mrembo, lakini kazi zako unazofanya mbaya.
Kazi zako unazifanya wapi?
Naona bwana mdogo na
Wote nyinyi wachawi, nyinyi
Wewe ni wichi
unasemaje?
mnamtetea mchawi wewe.
kama mimi mchawi wewe.
Bwana mdogo.
Ni wichi.
Wewe nitakupata kibao mimi. Tazama tayari.
Jaribu, jaribu nimlitie mwenzio.
umeiona bakuli? Umeiona bakuli hii hapa, bakuli hii hapa.
Huyo.
Linganisha bakuli hiyo na hii inafanana.
Hazifanani.
Unaona? Walikokosa akili inafanana bakuli hii.
Ngosha mimi nakwambia wanga.
Hazifanani.
Ndio maana ninasema
Usiku mimi naenda kunizika kwa macho yangu.
ndio watakuwa wanga kwa sababu ni mwanga.
Ah, sio watakuwa wanga.
Ndio maana hebu tazama bakuli tazama, ndio maana inasema hivi.
Yaani wanga. Na Huyu alipokosa akili, wenzee miti wanapanda porini, yeye anachukua anapanda mwilini.
Wewe ngosha nakupiga, wewe sio utani nakupiga.
Utani nini? Uenda zako huko, mimi ngoja niondoke zangu nikafanye mambo yangu.
Mnaenda mambo ya ajabu ajabu mnajifanya wachawi.
Huyu mchawi huyu.
Mchawi wewe.
Mchawi kama ile pale.
Kamili. Wewe
Sisi sio wanga.
Mimi mwenyewe nimekuoneni fresh tu katika zangu kila nikiwacheki
Sio wanga sisi.
Sikiza bwana mdogo, sikiza bwana mdogo.
nimekucheki.
Hapa ishakuwa nuksi.
Wanga
Mikosi hata niondoke. Wewe nani unamtazama? Eh? Unamtazama wewe.
Yaani nyumba hii kila siku.
Endeleeni hivyo, nyinyi endeleeni, ila siku moja nitaja nitamnasa mtu mmoja. Hapo shuleni
Na mimi mwenyewe nitakunasa wewe.
Unasemaje?
Na wewe nitakunasa.
Wewe unasemaje?
Swahili.
Ulikuwa unasemaje?
Swahili. Ndio nitakufanya vibaya.
Wewe ngoja, ipo siku yako.
Siku ya nini?
Wewe utakuwa Santana.
Nani mimi?
Ndio.
Nani Santana?
Unasemaje?
Nilikuwa nataka nipete.
Eh?
Nipete
Ah, ukata vibao.
Hata mwenye mimi nitakukata.
Unasema?
Nitakukata nani? Ndio.
Babu zako.
Mwenyewe. Hilo kubwa zima.
Ah. Welcome scheme. Unasema?
Ah, kuna.
Miaka yote toka nimezaliwa.
Sasa Ngosha yupo ndani, tusema uliomkuta nani sasa mwingine
Huyo aliyemkuta alivyonipokea nikasikia tu.
Kwenye jumba la dhahabu. Twende ndani mjomba.
Kwenye jumba ya sawa.
Twende kwa mjomba wangu.
Mimi naogopa haya aliyonikuta.
Uko na mizigo yako
Si ndio naingia sasa. Ndiyo hicho kilichonikuta. Natikisisha. Yaani moyo wangu hauna amani.
Sasa tulia sasa.
Sinawaingia
Kinakuta kama hicho unatulia hapa.
taratibu sasa unakimbilia wapi taratibu?
Twende bwana, nyumba sisi tunazijua sisi tulopanga humu ndani. Wewe twende.
Wewe subiri hapa. Sasa mimi sijaelewa. Subiri njoo. Sijaelewa nini?
Sasa hapo sawa. Kuna mna kitu. Kitu gani sasa kilichosababisha mpaka mwanangu aanze kukimbia? Ngosha. Ngosha.
Yupo hayo.
Wewe Ngosha.
Kwanza ha.
Mjomba. Mayo.
Mwanangu Ngosha.
Mjomba.
Njomba.
Jamani wewe.
Wow.
Jamani, mjomba, jamani, kuja mjomba.
Mwanangu Ngosha. Mwanangu.
Ukaribie mjomba.
Wow.
Sasa mjomba unakuja hata kunipigia kasimu.
Ngosha ebeteli ilifinish.
Ndio.
Halafu kuweka evocha kumefinish. Nimechanganyikana. Sasa nilivyopokelewa Ngosha. Nimepokelewa hapa. Unaelewa? Wamempiangula kiauso.
Wamemkaribisha.
Ngosha.
Hiki kimo.
Pale pale.
Pale pale umemkaribisha.
Ndio.
Umempa gift.
Mjomba ukaribie.
Shika mizigo yake. Shika mizigo yake. Umemkaribisha mjomba.
Mnaishije wanangu, mnaishije huko?
Wewe ukaribie nyumba ya watu, wewe wacha tu nyumba za watu, watu waishi. Wewe ukaribie tu mjomba.
Sasa Ngosha.
Njoo karibu. Sawa.
Mimi nipo nyuma.
Ba hakuna shida, mimi mbele mjomba.
Asante mwanangu.
Karibu.
Mjomba.
Asante.
Karibu.
Mjomba.
Asante mwanangu.
Karibu sana.
Asante njomba.
Karibu mjomba.
Asante sana.
Ukaribie mjomba, ukaribie.
Hai.
Ukaribie. Kwani nilikuwa nimekusahau.
Ipo kazi.
Heshima yako mjomba.
Shikamoo. Marahaba mwanangu.
Ukaribu.
Mjomba.
Ukaribie bwana.
Ndaka sana.
Ukaribie nyumbani mjomba. Maisha ndivyo yalivyo mjomba.
Hai.
Usione watu wanaishi.
Ndio hapo nakaa hapa.
Ndio mimi ninapokaa hapa.
Sasa nikashangaa kimekuja kia uso ni kama kia umeme pia.
Ndio.
Akili zote zikachanganyikana.
Unajua mambo ndivyo yanavyokuwa vile.
Mjomba unakateke.
Hakuna mjomba, kale kagari na ni ka mwenye nyumba mwenye kameharibika amenunua gari pale.
Ni sasa njomba nunua kateke sintakushangilia.
Wewe kama maisha wewe mabibi yao
Ama mambo hapa mjini.
wewe ukaribie.
Usiapo usiapo. Mheshimiwa anasema hapa kazi tu.
Ndio.
Kwa hiyo ndio umefanya kazi tu nikajua umenunua na katekesi.
Hakuna kale kagari kabovu mwenyewe amekaterekeza.
Ndio huko.
Ndio humo. Ukaribu mjomba, ukaribu. Karibu.
Yeah. Ndio nataka kukaribia.
Mjomba karibu mjomba, wala usiwe na hofu. Ukaribie ndani tu, ukaribie. Mjomba.
Ingie tu
Karibia mjomba.
Hakuna kunipyangula.
Ndio. Kwenda vizuri tu. Kila kitu kinakwenda vizuri.
Hawa sio maisha. Maisha uhakika wa kuishi. Kwa maisha sio naishi una amani.
Mjomba, huku ndio mjini. Mjini unajua watu wanaishi vipi?
Sasa mbona ina maana maisha ya pwani na maisha ya bara vitu viwili tofauti.
Lazima tuwe tofauti kwa sababu bara ni nchi kavu mjomba, wewe umesahau. Nchi kavu na kwenye maji kutafanana vipi? Na umezungumza bara na baharini.
Na hewani ni nchi gani?
Hewani hiyo ni nchi ya tatu, umezungumza huko hewani. Kwa ka toilet ni ka mjomba.
Ndio wako.
Ka toilet ni yako.
Mbona mmeweka karibu? Toilet yenu nataka nakaa mbali. Sio msalani kwa hapa hapa kama wa tabia za wazungu. Msalani na kwa chumbani.
Wewe Ikatokea una kitu kale katumboni.
Utakuja kupinduliwa ni kipindupindu. Nafuka kipindupindu chumbani. Oh mwanangu.
Sawa mjomba, mimi niko ndani.
Gonga. Ufanye upesi. We bado tu. Umepewa tenda gani? Unafukia choona unafanyaje? Sio kumeanza. Oh. We fanya upesi mwenzako huku hali mbaya. Ai ai ai. Mwe. We. Nitasalilika mwenzako eh. Kuhalisha. Kuhalisha. Eh? Kwa sababu mtoka bwana. Fanya upesi bana. Ah. Mimi hali mbaya hapa. Aha. Asa. Niko ndani.
Mjomba jamani mayo. Wewe mjomba nini tena mjomba? Mjomba tena. Mjomba unalala toilet tena mjomba.
Mimi sina shangaa kwamba nini? Kitanda hamna kule hapo.
Mjomba. Mjomba umepata na nini tena unalala toilet mjomba?
Ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe shetani. Ushindwe. In Jesus name. Ushindwe katika jina la Yesu. Shetani ushindwe.
Pia katoka pia katoka. Sasa unanisitua. Kidogo. Wacha kwenye mambo ambayo ni tulivu. English film. Wewe unaniuliza unanitoa katika uwepo. Pamba la jeshi. Sio yangu. Toka katika uwepo kabisa. Amelaaniwa amtegemea mwanadamu. Ndio maandiko yanasema kama unamtegemea Mungu hakuna hata kitakachokudhuru, nge wala sumu ya nyoka wala adui yoyote. Umeona? Sasa wewe unajifanya wewe John Cena. Ah, wewe si John Cena. Amelinda Mungu.
Mbona karudi kama kana
Wewe utakesha unalinda bure. Utakesha unalinda bure.
Mbona karudi kama kana meta meta.
Mji sio hata mbali, unafikiri mbali? Ni hapo tu karibu.
Eh.
Eh. Unaona geti lile pale? Mwenyewe ukajua mbali.
Ah, mimi nipo kwa ajili yako, hata usijali. Niambie bibi wangu.
Safi tu mimi
Safi. Bibi niambie, hivi kweli unanipenda kweli?
Hilo sio, unajua nini? Hilo sio swali la kuniuliza. Unajua mtu anasema ukweli huwa anaonekana usoni na anayeongopea naye anaonekana usoni. Sasa labda nikuulize swali. Jinsi muonekano wangu na kuongopea
Kweli nimeamini kweli unanipenda.
kweli?
Hata mimi nakupenda sana lakini na wasiwasi.
Basi siku nyingine usiniulize.
Hata siku hizi lakini lazima niwe na wasiwasi. Unajua ni handsome. Wanawake wanapopapalikia wakikuona tu lazima wakutamani.
Mbona hata wewe pia ni cute. Mimi mwenyewe nahisi kama naibiwa hivi.
Hata usijali mpenzi wangu, nakupenda sana.
Kweli.
Kweli nakupenda kutoka moyoni.
Baby, unajua na kiu ya maji.
Ya maji. Hata usijali, ngoja nakuchukulia.
Baby. Baby.
Baby niambie. Baby, mbona kama una mawazo mengi? Unajua umeme unasumbua bibi wangu. Toka jana wamekata, toka asubuhi hajarudisha mpaka sasa hivi.
Sawa, lakini basi tu niombe.
Kweli.
Yeah, bora ukanichukulia.
Wala usijali, mimi tena niko kwa ajili yako.
Yeye anakusumbua baby.
Ah, wala unisumbui. Nikakuchukulia basi.
Baby, mimi naogopa kuongea.
Kweli. Kaona makusoma hapa ili leo niangalie mpaka napokwenda nitakukuta hapo.
Mbona hapa stoki baby?
Kweli?
Ai.
Mimi sishakwambiaga ndugu yangu. Mimi pale nimekwambia kabisa hii nyumba. Mimi nakwambia yani naona wewe kunipiga ndugu yangu.
Hapo tena
Eh.
Yaani ile dawa ambayo umenigea bwana imenisumbua sana kwa sababu nimeweka.
Eh.
Yaani vitu ambavyo nimekutana navyo maskini ya Mungu, yaani najuta ile dawa
Eh. Wewe sio hivyo. Sikiza nikwambie. Yaani ukisema hivyo nakosea. Mimi najiamini na mimi dawa zangu naziamini. Mtu wote mimi nikimtibia arudi acha zake yote nakusha. Sasa umekosea masharti.
kwa nini nimekosea masharti?
Sijui sasa nikuulize wewe. Wewe umekosea masharti.
Basi samahani, sawa eh?
Eh.
Cha msingi nyumba iko mbali, nyumba ile pale. Twende. Kazi ukaione huku.
Wewe vipi? Kulikoni?
Mbona naona mmesizi wote?
Alo, umeleta kijago gani?
Ah, mimi nimejiongeza. Subiri kwanza, mimi nimejiongeza. Vizuri kweli. Bwana hapa this is ndo my house, my nyumba. Bwana karibu sana.
Ah, asante sana.
Nimejiongeza.
Uliongeza nini wewe?
Which?
Wewe umekuja na witch doctor.
Nimekuja na mganga kutokana na matatizo kwa sababu nimeona kabisa ni maji sasa hivi yamefika mdomoni. Ina maana bado kidogo kufika puani. Kwa sababu nikisema shingoni nimeshindwa kupumua.
Baba mwenye nyumba anayo taarifa hiyo.
Ah, nimejiongeza.
Aro, wewe unatafuta matatizo wewe.
Matatizo.
Lakini nyie ngojeni niwaambie, anaweza akatusaidia au si mnajua matatizo
Akusaidie nini?
Wewe bwana sinyimo wewe una akili kama jina lako lilivyokuwa bwana.
Kwa hiyo mimi sina akili. Hiyo mngejua Aisha mbona ukaa huko ndani.
Nyie sikilizeni niwaambie. Nyumba yenu mnaokaa ina matatizo mnashindwa tu kutambua. Na mimi nimekuja kuwatatua haya matatizo. Ina maana mnanidharau mimi?
Kama anajiamini, twende ukamaliza hiyo kazi.
Ila mimi bwana nitakuja kutokea mimi simo.
Wewe si ndio umemleta?
Nimekuja naye.
Ongoza.
Kazi kwako.
Kazi kwa tangulia naye nenda naye. Nenda wewe una matatizo. Mbona mimi unamfanya mtu kama mbuzi bwana? Usitufanye sisi mifugo. Asinyimo wewe uingie wewe. Akija kiniibia mimi ndani ya kale kameza kangu.
Mara mingi naongea kuhusu mwizi, sasa hivi nao naongea kuhusu mwizi sasa.
Asinyimo ingia sasa, asinyimo umemleta
Asije akanibia huyo.
Tulia basi taratibu basi ndio na
mwenyewe ingia basi.
Mama nipenda nikijeusi mgongoni.
Nataka ma Twitter, ma Facebook au ma Instagram.
Samani.
Ndio.
Yaani kuna dada tumemtafuta. Tumemtafuta kwa muda mrefu sana. Yaani mpaka hapo unapotuona tumechoka.
Ndio
Tulikuwa tunamuulizia, labda unaweza ukawa unamfahamu. Tunaomba tusaidie.
yukoje huyo mdada?
Ni mweupe hivi, afu mrefu.
Ndio.
Anaitwa dada Mwajei ama Mwajuma. Labda unaweza ukawa unamfahamu.
Huyo ninamjua. Na kufanya mtanipa buku mbili niwapeleke, sawa? Twendeni niwapeleke, huyu namjua. Tumesha karibia huyo. Ama nataka kunitia buku mbili hapo. Unaniita mimi au
Njoo waambie wenzako, hata wewe. Na nikisikia mtu katoka naanza na wewe.
mbona mimi nimetoka nje
Ingia ndani.
Haka kaembe ni katamu. Ni katamu asikwambie mtu.
Wewe itakuwa ujala.
Sijala.
Yaani wewe ujala. Kwa sababu yeye rangi hivyo wewe unaniambia katamu. Ah, wewe ujala. Alafu hizo njaa.
Unasema njana wakati unaona ninakula.
Ngosha. Naomba nikuulize, unajua maana ya breakfast?
Ndio. Breakfast. Breakfast. Hiyo ni Kiingereza kwa Kiswahili.
Kiingereza. Sasa nataka kwa Kiswahili.
Sasa kwa Kiswahili ni mfano kama pikipiki ama ni gari kukamata breki kwa haraka ili unakamata kwa haraka zaidi ndio inaitwa breakfast. Ndio.
Sasa breakfast maana yake kweli wewe Ngosha.
Ndio.
Breakfast ni kifungua kinywa. Yaani asubuhi.
Kufanya
Sio lakini kifungua kinywa ina maana unapoweka hii ni kifungua kinywa. Umeelewa vizuri eh?
ndio.
Sasa kifungua kinywa inapatikana asubuhi. Sio umenielewa eh?
Ndio. Unakweli umesoma wewe.
Kwa hiyo kama kifungua kinywa kinapatikana asubuhi, labda kwa mfano asubuhi hujala, mchana hujala, yaani hujaweka hata maji hujanywa, sawa?
Ndio. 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 Ndio.
Jioni ndo unakula.
Ndio. Unakula.
Itakuwa inaitwaje?
Good evening.
Good evening.
Ndio.
Ngosha, nilikwambiaje?
Ndio.
Si nilisema hakuna mtu kutoka humu ndani.
Ndio mama, mimi niliwaambia kwamba mwenye nyumba amesema tusitoke, eti kama nyumba. Si nilitoa taarifa mwenye nyumba amesema tusitoke.
Alisema kabisa, yani alisema na ulisema kabisa, yani ndio maana good evening. Sijatoka.
Na huyo alotoka
Amevunja masharti yake.
sasa amekiuka masharti yangu. Leo nitamkomesha.
Wewe maana kila siku kufua tu. Wewe kila siku kufua, hufanyi kazi yoyote mpaka ufue tu.
Sasa ngoja kwanza. Hivi kwanza hivi sasa wapi?
Mimi nenda mara moja hivi.
Sasa ina maana wewe, ina maana hivi leo hujasikia, yani hujapata hata taarifa.
Mimi taarifa gani nimepata tena?
Mimi mwenzako sikuwepo. Ila bwana nani Ngosha akaniambia leo, umeona? Kwamba mwenye nyumba katimba mjengoni. Umeona akasemaje asitoke mtu yule kwanza, yani leo asitoke mtu.
Kwa maana mimi nisitoke na hiyo hela kodi ya nyumba atanilipia yeye Ngosha. Ah, hiyo bwana itakuwa ngumu. Kwa sababu mimi huyo mtu alioniita huko mimi ni mtu wa pesa, ni mtu wa mahela, mtu yeye ni issue. Na hii issue mimi pesa ninayopata huko ili kuja kulipa kodi yake ya nyumba na wewe hapo ili upate kutumia humu ndani. Najua umekaa kama mzoga tu humu ndani.
Hebu nisikize vizuri. Kwa wewe hiyo siku moja, hii siku moja tu. Umeona? Hii ndio nakufanyisha wewe hapo mpaka ndo nini unalipa kodi kwa siku moja, hii siku moja.
Na hii siku moja ya leo mimi ndo muda wote naingiza pesa.
Acha ubishi wewe.
Upe leo natoka na mguu wangu wa baraka wa siku ya leo. Ngosha wako mimi simuogopi, na kama una namba yake naomba umpigie, umwambie Mr.
Kwani tatizo sio Ngosha, sio Ngosha, yani mwenye nyumba.
Kadudu katoka. Mwenye nyumba mwambie kwamba Mr. Kadudu katoka. Na kasema umfanyi chochote na mimi naenda.
Naomba nisikize vizuri.
Na kama kumwambia mpigie hata simu, mpigie hata simu.
Nipige simu nani sasa mimi?
Mpigie hata simu wewe.
Wewe rudi bwana, kwa sio basi bwana nani bwana, hata una wapi wewe naye kwa wewe soki.
Niachie mazogo mimi. Mimi naenda bwana.
Hapo watu wengine bwana kwa nini hapo vipi? Ah, rudi kwanza au mwenyewe tena ingia.
Inamaanisha hujui masharti ya undani.
Nilichelewa kurudi, nimetoka hapo.
Unajifanya una akili eh? Unajifanya una akili.
Sirudii tena, haki ya Mungu, haki ya Mungu sirudii.
Sasa umekeuka masharti ya undani. Sasa nakupa adhabu.
Naomba nisamehe.
Unaona huyu anavyocheza? Na wewe nataka ucheze hivi. Ha! Yaani bado tena umenikosea, tena unaniletea uchizi.
Nisamehe.
Aha, unataka uchezee akili yangu eh?
Usinipige.
Maisha gani tunakaa ndani
Ndio. Usione kimya ndugu yangu.
Nakufa mimi.
Hapa ndani tumepewa kasanspesheni
Sijui kama Kibwe nitarudi tena.
kama tusitoke, ndio maana ukaona kimya, tusiweza kukupigia kasimu.
Sijui kama nitamkuta Yaani mimi nasemaje?
Usione kimya ndugu yangu, kale kamzigo nitakuletea kale.
Namlaumu sana dalali.
Ila sijajua ni lini, kwa sababu
Kwa nini dalali?
aka kama mwenye nyumba kamesema tusitoke humu ndani.
Yaani mimi nalaumu sana dalali. Hivi kwa nini dalali asiongee kama huyu mtu akiingia utoki tena?
Ndio, sijui kama Kibwe nitarudi tena.
Kwa nini asiseme?
Sisi tutakaa ndani mpaka lini? Mimi nimechoka.
Ninakufa mimi, sijui kama Kibwe nitarudi tena. Mimi Kilongola sijui nitamkuta. Jamani, roho yangu ipo katika mikono ya watu. Jamani, kuvamia vamia huku sio kuzuri huku.
Mzee wangu umekuja hapa, matatizo yako nayatambua.
Ndiyo mganga.
Kivuli cha mke wako kinakusumbua.
Tena sana, hata sipati usingizi, sina raha.
Nafikiri kwamba mke wangu kwa sababu nimeishi naye miaka mingi, labda pengine kivuli kinapokuja nafikiri labda ni mawazo yangu namfikiria sana, ndio maana kivuli kinatokea.
Sio kile kivuli kinatokea kwa sababu hayo. Kile kivuli kinatokea kinakufuata wewe mwende wote kule alikokwenda,
Mganga basi jitahidi bwana, jitahidi bwana, kisije tena.
na yeye vile ukumpeleka kwa raha.
Basi jitahidi kwamba
Mimi Zobwa nitakusaidia, lakini kwa sharti moja.
Nashukuru, nitalitimiza hilo sharti.
Anakusubiria. Ulikompeleka nataka mwende wote.
mganga nisaidie bwana.
Ili kwa macho au kwa taswira unaiona ni vijiti. Asili yake nini?
Mkazano wangu koja gwa msongati na koja gwa mbi mnyamala nikuilike ukae mbi mnyamala nikuilike ukae kwa baba wande manyamala nikuilike ukae mbi mnyamala nikuilike ukae mbi mnyamala nikuilike ukae mbi mnyamala mkazano wangu koja gwa msongati na koja gwa mbi mnyamala nikuilike ukae mbi mnyamala nikuilike ukae kwa baba wande manyamala nikuilike ukae mbi nikuilike ukae kwa baba wande manyamala nikuilike ukae kwa baba wande mawe nyamala nikuilike ukae nyamala nikuilike ukae mbi mnyamala nikuilike ukae baba wande manyamala nikuilike ukae mbi mnyamala nikuilike ukae mbi mnyamala nikuilike ukae
Tokeze wewe, shika njia zako na yeye afanye njia zake.
Mzanya ni tumgalile kia jake, tumgalile mzanya ni tumgalile kia jake.
Haya, sasa jitahidi ili kutoa pesa kwa haraka. Sawa. Haraka sana.
Baba,
Okay. Kipo juu ya kabati.
Ya kabati. Haya baba.
Fanya haraka sawa Malaika.
Sasa hivi baba.
Haya, nenda baba.
Haya.
Malaika. Malaika. We Malaika. Ukapata vijiti hivi. We Malaika. Ukachukua ndani vile. Malaika. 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 Ukapata vijiti hivi. Malaika. Malaika.
Mkasano wangu kuja kwa msangati na
Mganga. Mganga. Mganga.
Nilijua utakuja.
Matatizo yako nishajua.
Na matatizo mwanangu amenani hii kule.
Haukuwa makini. Sina uwezo wa kukusaidia wewe
Chonde chonde.
kwa sababu nilishakueleza ukikosea masharti, mimi sina uwezo wa kusaidia.
Bahati mbaya imetokea, naomba nisaidie chonde.
Wewe unataka mizimu niadhibu mimi? Sina msaada na wewe. Naomba uende.
Chonde chonde.
Umeiona migomba? Hii migomba ni wale walokosea masharti kama wewe na wakawa viburi kama wewe. Je, unataka nikoteshe mgomba?
Hapana.
Wewe baba yako kumpoteza mama. Baba yako kumpoteza mama. Hebu angalia baba ulivyofanya. Kuna umelea kunidhalalisha baba. Mtani mimi nitasema nini mbele za watu? Mpaka dakika hii mimi ni chizi baba, mtani nikipita naitwa chizi. Kwa nini baba?
Yae, bana usiseme hivyo.
Kwa nini umeamua kufanya hivi baba?
Bana usiseme hivyo. Baba ni baba yae.
Sio baba ni baba nawe Mpemba, hii sio baba. Baba ni baba. Huyu sio baba. Baba anamuua mke wake ti baba.
Huyu sio baba, huyu
Baba,
Hapo sawa babe.
ukitaka usalama wangu mimi na wewe.
Alo, ninaweza kuchukua vitu vyangu nikaondoka.
La sivyo, la sivyo baba. Utaikuwa mama yangu hayupo. Baba ameniita.
Naomba unisikilize. Sawa? Wewe ulikuwa unajua kama mimi nitakuja hapa? Na bila ya mzee mimi nisingekuja hapa. Na bila ya mimi mwenyewe msingejua haya yote. Kama alivyoambia mzee kwamba alienda kwa mganga kuchukua zindiko ili iwe kinga ya nyumba yake na si vinginevyo. Na kama mamako yeye kafa, hiyo ni mipango ya Mungu. Kwa nini umlaumu mzee?
Aswa.
Sasa basi, nawaambia kitu kimoja, sawa? Mtaingia ndani, sawa? Kwenye vyumba vyenu. Anachukua mabegi yake na kuondoka. Anataka kuishi kwenye nyumba hii, ataishi.
Hilo ndo la maana wewe ni mwanga kwenda
Usiku mimi nimelala nimeota. Ngosha ananilisha mimi nyama. Asubuhi kuja kushtuka ni mijani nakuta mijani.
Mijani tena hapo bakuli ndio hii hapa.
Uongo wewe.
Ushahidi nao, ushahidi nao, bakuli
Bakuli ndio hii hapa.
Kalete ushahidi, kalete
Hii hapa bakuli
leta bakuli nyingine.
ushahidi.
kama hii hapa ipo.
Lete ushahidi.
Mama wewe mzuri, lakini kazi zako unazofanya mbaya.
Lete ushahidi.
Kazi zako
Na wewe bwana
Lete ushahidi.
unazifanya wapi? Wote nyinyi wachawi, nyinyi
mdogo na muda wako.
Wewe ndio wichi.
Unasemaje?
mnaniletea mchawi wewe, wichi hakuna.
Kama mimi mchawi wewe wichi.
Bakuli hii hapa, bakuli hii hapa.
Lete tuone.
Hii hapa bakuli.
Jamani,
Hebu linganisha kanafanana.
Huyu katanganya, huyu ndo
Angalia, angalia wenzake miti wanapanda kwenye mabustani, yeye anapanda mwilini. Utazame miti iliyojaa mwilini.
hawa wanga ngosha, si nimekwambia jana, mimi nakwambia hawa.
Miti zile kwa hasa macho ya nini? Mnasema macho ya nini? Ha? Mnacheka nini jamani? Ha?
Unanizingua staili gani hizo?
Ah, kuzingua nini? Sasa sipo katika kati ya sini kwamba hiyo miti umeipata mwilini. Miti ndio. Ah, okay. Ah, tujiandae tuanze tena. Wewe unapenda kula. Huyu ndio jini anaitwa Asia, amembeba Adija. Adija Mchaluko, eh? Adija. Ah, mbona unalia? Cheki umefanana na dada. Wewe ndio jini wango? Unaitwa nani? Eh?
Siasia bwana.
Asia nani?
Ah, sio Asia bwana, wewe sema Asia.
Unaitwa nani?
Siasia.
Asia.
Unaitwa Asia.
Unaitwa nani?
Asia.
Asia nani?
Asia gani?
Ah, mbona unaweza sana kucheza hivi? Alikufundisha nani?
Eh.
Eh? Sasa nakuuliza, eh? Sasa mbona unanionea aibu au kwa sababu mimi bibi wako, eh?
Halo.
Eti, akufundisha nani? Asia.
Kamfundisha Lija.
Akufundisha Adija. Ah, wewe na vurugu wewe.
Haya, tunakuja bwana, tunakuja.
Simama kwanza. Ehe, babu unaona kazi imeisha nini? Uongo.
Kazi imeisha.
Una nini la kutuambia? Atwende.
Kitu kikubwa ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka nyakati hii kuifanya kazi, maana kulikuwa na mitihani mitihani hapa na pale, lakini nzuri, tumekwenda vizuri na kameramani, tumepeana ushauri vizuri wakati tukiwa tunafanya kazi hii, then mpaka tumemaliza.
Mm. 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 Mm.
Kikweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu juu ya hili kufanya tumemaliza salama kazi yetu, kwamba hakuna matatizo yote, hakuna mtu yote ambaye alipata tatizo juu ya kazi hii.
Mm. Okay, asante sana. Haya. Ehe, inakuwaje babu?
Kama
Wewe unaitwa nani? Asipewe?
naitwa Idrissa Hamis aka Asinyimwe.
Ah, mimi nilikuwa nasema asipewe.
Asinyimwe mashavu manene.
Ehe. Babu.
Yaani asinyimwe.
Okay. Je, unazungumziaje juu ya hii movie?
Hii movie ni kali sana.
Mhm.
Yaani kali mpaka mwenyewe najisikia vibaya mpaka.
Sawa, na ukiangalia kwamba tumeshaiangalia, tumeiona movie jinsi ilivyo. Je, kuna kitu gani ambacho unaweza ukakiongea?
Kwa sasa hivi labda huyu ndugu yangu anaweza kukiongea. Mimi sina kuongea zaidi, sema tu sisi ni uono, sisi kaa kama kusema Magufuli hapa ka. Sio Magufuli, Magufuli. Nani? Hapa kazi tu. Hapa kazi na saizi ni Mwenyezi Mungu ndo katubariki tumemaliza kazi yetu fresh. Yaani kwanza kabla yote kwanza. Kwanza tunaweza tukasema kwanza tunaweza tukamshukuru kameramani ambaye Sharazati.
Anaitwa
Kuna katoto kadogo kadogo ila mambo yake ni hatari. Hapi sana.
Ila kaumia.
Samahani Hamza, kwa tumalize shuti za huyu. Diana. Vipi sasa?
Nani wewe Diana, subiri nakuja.
Sasa usitie maji yake zote mafuta taa dada.
Maji usitie